Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Sheikh Hassan Muhammadain na Sheikh Maulid Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibil Mustafa wa shafi'il murtada sayyidina wa nabiyana wa habibana Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mursalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil mala'il a'la ila yaumiddin. Amma ba'du, wapenzi ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu popote pale duniani mlipo, alhamdulillah, leo Mwenyezi Mungu ametutia nguvu na afya kuja tena katika meza hii, hali ya kuwa tunakuja kuitambulisha dawa hii rasmi, ama tunaifanyia uzinduzi sasa, kwa sababu haikuwepo mtaani, tunahitaji sasa iwepo mtaani. Lakini kwanza sikiliza kile ambacho kilipelekea nasi kuileta dawa hii mbele ya macho yenu, dawa ya mti mkuu. Mimi ni Jafar bin Abdurrahman. Niseme tu kwamba jambo la mwanzo ni usaidizi. Mara nyingi napenda kusoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayoelekeza namna ya sisi kusaidiwa na Allah. Lazima nasi tusaidie wenzetu. Haya mambo hata kama tunayafanya watu wanatoa gharama kidogo, lakini kubwa tunaleta usaidizi katika jamii zetu kwa mambo ambayo yameshindikana mahospitalini, kwa mambo ambayo hayaonekani kwenye vipimo vya hospitalini. Basi ili mtu apate kurejea katika afya iliyo sawasawa, basi lazima tulete vitu kama hivi kwa ajili ya usaidizi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu yu katika kumsaidia mja ambaye yule mja yu katika kumsaidia nduguye. Kwa hivyo sharti la wewe kusaidiwa na Allah, penda kusaidia wenzio. Na ndio maana huwa nawaambia hata matabibu wenzangu, tusiwakomoe basi wagonjwa. Mtu ana dhiki, ana mtihani, usiku halali, mambo yake yameharibika, kafungwa na wachawi. Wewe unajua mbinu sahihi, msaidie, usimkomoe, usimuongezee tatizo, mtajie gharama, ndiyo, kwa kuwa hii ni kazi na wewe unatafuta dawa, unanunua, unatuma watu maporini. Anyway, lazima upate chochote, lakini pamoja na hayo usimuumize, basi usimkomoe kwa ajili ya shida ya mwenzio. Tusaidie watu tupate usaidizi kwa Allah Jalla Jalalu. Huu ni mti mkuu. Niliwahi kuuonyesha siku moja na nikaonyesha lile gome katika video mbalimbali, watu waliliona lile gome. Kwa bahati mbaya leo sikuwa nalo kwa sababu kuna mtu amelitaka. Amelitaka gome hilo kwa sababu ya habari zake. Alipokuja kuomba kipande tu namna hii, kuna vitu Mungu amemuonyesha, kaomba lile lote tumpe yeye. Basi tumemtajia gharama, kaliweza, tumempa, na inshallah Mungu atamsaidia. Mimea hii Mwenyezi Mungu ameweka siri kubwa.
Sana. Naomba nawe pia ufahamu hili. Hii mimea, miti na majani Mungu hakuweka kwa ajili ya oksijeni pekee, la, ameweka pia ikifikia mahala mja anatatizika na jambo fulani, basi mimea hii hii ilete msaada, tukimtegemea na kumtumaini Allah wakati huo. Na ndio maana pia huwa anasema hata hii dawa yoyote unapokwenda kutumia, weka yakini mbele yake Allah jalla jalalu. Nabii Musa alayhi salatu wasalam siku moja aliumwa tumbo, akamshtakia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, tumbo langu linaniuma, tumbo linauma. Mungu akamwelekeza mti, katume mti fulani ule. Angalia, Mungu alikuwa na uwezo kumponya Nabii Musa tumbo bila ya kufanya chochote. Allah ni kuni fayakun. Kamwambia katafute mti fulani ule, tumbo lako litapoa. Nabii Musa akaelekea kwenye ule mti, akatafuna ule mti, tumbo likapoa kweli, akashukuru. Masiku yakaenda. Siku moja Nabii Musa akaumwa tena tumbo. Alivyoumwa tumbo akaongoza moja kwa moja kwenye ule mti, akachuma akala, tumbo halikunyamaza, ndio kwanza likaongezeka. Akashtaki, ya Rabbi, tumbo linaniuma, nimekula ule mti wa siku ile, bado hali yangu iko vile vile, ndio kwanza inaongezeka. Mungu akamwambia, shida yako siku ya mwanzo ulikwenda kuchukua mti ukala, lakini kwa yakini kwamba nimekuagiza mimi na uliweka yakini juu ya mimi Mola wako mlezi. Lakini leo umeumwa tumbo, umeweka yakini kwenye ule mti 100 kwa 100 unakwenda kukusaidia. Kumbe mti haufanyi kazi ila idhini ya Allah jalla jalalu. Kwa hivyo na wewe pia nakushauri, chochote utakachotumia weka kwanza yakini kwa Allah jalla jalalu. Na wapenda sana wagonjwa wenye yakini ya kumtegemea Mwenyezi Mungu. Miti ifuatie kwa sababu, na wallahi utakusaidia madamu yakini yako iko mbele ya Mwenyezi Mungu. Mti mkuu mimi mwanzo sikuwa na ujua. Kweli tiba nimeanza muda mrefu, miaka karibuni 20 mashallah. Nikiwa Zanzibar miaka karibuni 7 na huku kwingine mikoani ndio kabisa. Lakini niseme tu sikuwa na ujua mti huu. Napenda nikusimulie walau kwa mukhtasar kisa cha kuujua mti mkuu. Ni siku moja mimi katika mwaka wa 2012 nilitoka hapa Dar es Salaam kuelekea zangu nyumbani kwangu Mikumi, ndio kwetu sisi, njia ya kwenda Iringa. Sasa njiani nilikaa na mzee mmoja kwenye siti moja. Yule mzee kumbe alikuwa na maradhi, ametoka zake Muhimbili, vijana wake walishindwa kwenda kumfuata kumsaidia safari. Wakamwambia, madamu uko na nafuu njoo tutakupokea. Njiani yule mzee akazidiwa. Ndani ya kuzidiwa akatapika. Kwa kweli aliniharibu sana, aliniharibia nguo zangu, kanzu ilikuwa haitamaniki siku hiyo. Mzee alihisi nitakasirika, lakini wallahi ukiwa na chembe ya imani huwezi kuchukia kwa dharura ambayo imempata mwenzio, tena anaumwa. Mzee nilimsaidia badala ya kumkasirikia, alinishangaa mno. Lakini dereva na kondakta wakasema kwa hali hii huyu mzee akazidiwa, hatuwezi kusafiri naye kufika Iringa, ashuke Morogoro atibiwe. Mimi nikatoa msaada wa kushuka naye kwa sababu ni mtu mzima, miaka 60, 65 kwenda 70. Nikamsaidia mpaka nikavunja safari yangu, nikakaa naye hospitali siku 2. Kesho yake tukaondoka, anakwenda Iringa, nikamuomba nimsindikize, nikafika mpaka kwao. Baada ya kufika kwao, wallahi tukapokelewa. Sielezi mengi hapo, lakini siku ya kesho yake mimi nataka kuondoka. Yule mzee asili yake ni sehemu inaitwa Kipomerini, Kidabaga huko upande wa kaskazini, kama hapana, upande wa magharibi, upande wa mashariki ya Iringa. Yule mzee alichokifanya ni kunibeba mpaka porini, akaniambia, kijana, kwa ukarimu na jinsi ulivyo na tabia na uungwana ulionao, sitamani kukuacha hivi hivi, natamani nikuachie kitu ambacho kitakusaidia wewe na watu wako na familia yako, lakini pia kitasaidia hata jamii kwa ujumla. Hii ni siri katika tiba, hii ni siri katika kupambana na uchawi. Nini? Kenda kunionyesha mti mkuu. Huenda mti mkuu una majina mengine, huenda mimi sijui, lakini yeye alinieleza umeitwa mti mkuu huu ni kwa sababu ya nguvu yake ya kupambana na uchawi wa aina yoyote duniani. Mungu ana siri kubwa katika miti hii. Sasa huyu mzee pia umaarufu wake pale kijijini, maanake juzi baada ya kulizungumzia hili nilipata simu ya kijana wake.
Nikamwambia haya, nieleze zaidi kuhusu mzee. Inasemekana mzee wenzie walikuwa wakiroga, yeye ndio muopoaji mkubwa katika kile kijiji, mpaka akawa anachukia. Lakini alichonieleza kwamba mti ule wachawi hawaupendi, sehemu yoyote wakiuona utafanyiwa mbinu mpaka ufe mti mkuu. Nikukumbushe pia mtazamaji, mti huu kuna bibi moja kule kwetu Morogoro zamani alikuwa anaitwa Bibi Kalembwana. Bibi Kalembwana yeye alikuwa kazi yake ni kuwavua uchawi kila mwenye kufanya uchawi. Na ukipelekwa kwa Bibi Kalembwana utalishwa kitu kinaitwa usembe. Wametia ili neno usembe watu wasijue huu ni mti gani. Waganga wana siri, ukafichwa siri yake mti huu. Sasa ulikuwa ukipelekwa kule unanyolewa nywele, alafu unapewa dawa unakula. Dawa hiyo ukila, ukienda kurudia vile vitu vyako walao kuvifunua kuvishika, utaugua maradhi ya ajabu mpaka umauti huwezi kutoka ndani. Nami nikwambie we mtazamaji, leo nakuja kukupa habari juu ya mti huu mkuu. Nami nishafanya hivyo majaribio kwa watu mbalimbali, na kushauri na wewe na wale ambao tayari washaupata mti huu. Familia yenu kama mnahisi kuna wasiwasi, kuna watu wana mambo tofauti tofauti, usihofu, waite tu kiungwana. Jamani, tusafiane nia, kila mtu moyo wake uwe safi, tusihisiane vibaya. Hatusemi kuna mtu mchawi, lakini tuleni dawa hii, tieni kwenye maji ama pikeni ugali. Kule kwa Bibi Kalembwana huwa unasonga ugali ule. Pikeni ugali alafu tuleni ugali huo, tieni kidogo, kijiko kidogo tu cha chai, tia kwenye ugali wa kilo nzima, alafu sheeni kula ule ugali. Atakayegoma kula ana shida. Msimpige, ila ndio mnajua, lakini akijilazimisha kula hatoboi, lazima afe. Mti mkuu una balaa kwa mambo ya kichawi. Kwa hivyo tumeamua leo kama kuuzindua ama kuuzindua ili watu wajue sasa kwamba rasmi mti mkuu utakuwa unapatikana sehemu ambazo baadaye nitakwambieni inshallah, ili kujinasua na mambo ya sihiri, uchawi wa aina yoyote. Mtu kavurugwa katika mwili, kapigwa, kapigika. Katika watu ambao wanasumbua sana ndani ya jamii zetu ni kiumbe anaitwa sheitani. Sheitani Allah amemtangaza kwenye Qur'ani ndiyo adui yetu mkubwa. Kauli nyingi Mungu amezungumzia kuhusu sheitani. Mmojawapo Allah anasema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Sheitani ni adui mkubwa sana kwenu, nanyi mfanyeni kuwa adui. Kwa nini? Sheitani yeye ndio huwa anatia misukosuko watu, kuwaharibia watu mambo yao, wenye pesa wafilisike, wenye afya wapate maradhi, wenye kazi watiwe mikosi, wafukuzwe bila sababu, watoto wafeli mashuleni, bwana akili ziharibike. Yani tafurani, lengo lake watu wakamshirikishe Allah, ukapigiwe maramli, ukavikwe mahirizi, ili siku moja yeye ajikusanyie kundi la kuingia nalo motoni. Hii ndio kazi kubwa ya sheitani. Sasa sheitani wa kijini huwa hafanikishi mambo yake mpaka ashirikishe wenzetu, ndio wanaitwa wachawi. Shoka peke yake msitu hauwezi kuisha. Shoka kama shoka ukiipeleka msituni haifanyi chochote, lakini mpaka atokee msaliti, ndugu katika ndugu wa miti, aungane na shoka, miti itachakaa. Basi halikadhalika vile vile sheitani jini hawezi kufanya kazi mpaka ndugu zetu, jamaa zetu, jirani zetu ashee nao. Ndio sasa unaweza ukalala katika nyumba yako ukaamka asubuhi umenyolewa nywele, unaweza ukalala katika nyumba yako ukaamka asubuhi umechanjwa nyembe, ama mtu mwingine akavurugwa kabisa. Kuna nyumba moja hiyo tulifanya dua, wao wakilala usiku, asubuhi wanaamka wanatope balaa miguuni mpaka humu. Kazi yao wanatolewa wanakwenda mashambani kwenye kung'olea mpunga. Kijiji kimoja kinaitwa Tuliani, tulikwenda tukafanya dua, lakini kipindi hicho tujatangaza mti huu, nilikuwa nafanya siri. Hii ilikuwa ndio siri yangu ya tiba. Dawa yoyote ya mgonjwa wangu lazima tuweke ndani yake mti mkuu. Kwa hivyo nikuombe mtazamaji, leo ulifahamu hili kwamba mti mkuu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Unafungua mwili wa binadamu, lakini mti mkuu unapambana na sheitani. Ni ya ajabu tupu. Nikwambie kitu, jana tu mama mmoja hapa hapa Ilala Bungoni kachukua kopo tu, walikuwa kila siku usiku wakilala wanaweweseka, ili kopo la dawa tu limekaa tu ndani, wamelala kwa amani. Yani unapokaa na mti mkuu jirani, mashaitani hiyo sehemu hawachezi, kwa sababu kuna miti ile saba, mashaitani huwa hawachezi kwenye miti hiyo, wala chini ya vivuli vyake wachawi hawazunguki, wanaichukia. Sasa ili kopo tu ama ile dawa yenyewe ukikaa nayo tu ndani kwako, ile kitendo cha kukaa ndani, basi kuna kitu wao wana sense wachawi kwamba kuna kitu kibaya humu ndani, nyumba hii haifai tena kuingia. Ndio maana nikakwambia wenzetu waganga mushirikina na waganga wengine huko zamani, wao hata mpaka sasa hivi wenye kujua mti huu huwa wanachukua, naomba baba uje unifanyie kinga katika nyumba yangu. Anakuja na banzi moja la mti ule wenyewe. Sasa kwa sababu anakutisha wewe kukutia longolongo, wanafanya ziada, lete kitambaa cha sanda, lete kitambaa cha sanda hapo. Wanachukua kitambaa cha sanda wanauvika ule mti. Sanda imeandikwa maandishi ya Kiarabu mengi sana. Alafu unakwenda chumbani kwako unakolala, au katikati ya nyumba yako, kabla hujapiga tiles unafukiwa ule. Ukishafukiwa juu inapigwa tiles, alafu wanasoma visomo. Ndio sasa unamsifia, nyumba yangu alikuja kufanya kinga hapa mganga mzee uliza, hatari, mpaka leo tuna amani, si wangiwi wangiwi mimi. Ni mti huu. Mti una siri kubwa Allah ameweka katika siri yake ndani ya miti hii. Hatutaki wewe utegemee huu mti, mtegemee Allah kwa siri aliyeweka kwenye mimea yake. Mimea ya Mungu ina siri. Lakini waganga wengine zamani kwenye kuwakinga watoto hawa wasiweweseke usiku, wasipatwe na degedege, wenzetu walikuwa wanachukua hii ili isiharibike, wanatengeneza kichuma. Unakuta mtoto amevaa hirizi ina kichuma hapa, kile kichuma ndani unakata kipande cha mti, wanafunga na talasimu na kamba vizuri, wanakiweka ndani, alafu wanafunga namna hii, mtoto anavaa. Kisheria ya dini yetu ya Kiislamu ni haramu, kwa sababu Mtume sallam anasema man alaka tamimatan faqad ashrak, yoyote mwenye kuning'iniza hirizi na vitu vingine, huyu tayari ni mshirikina, na Mwenyezi Mungu ampendi mshirikina. Ameahidi mtu akifa mshirikina peponi haendi. Sasa tumekuletea leo mti mkuu kwa rehema zake Mwenyezi Mungu ufahamu. Lengo ni kuleta usaidizi katika majumba, majumba ambayo watu usiku na vitu vinatembea juu, ndani ya kordo watu wanaongea, mkiwasha taa hakuna, mnasumbuliwa kila siku wanga. Mti huu chukua, tia katika maji ya kawaida, wala sikwambii maji ya Zamzam, kama unayo ni hatari zaidi, lakini maji tu ya kawaida tia kwenye maji, safisha lile eneo lako, mwaga mwaga lile eneo lako, umekinga, umeondosha fitna kwa rehema zake Mwenyezi Mungu. Lakini pia mti mkuu unafaa kuoga, kuondosha manuksi yale yaliyokomaa kabisa yale. Ukifika pale kwa sehemu gwao unapata hii mti mkuu bila ya wasiwasi, kwa gharama ile ile ambayo sisi tunaelekeza kwa kila mtu ambaye anapiga simu. Lakini pamoja na hayo Mwenyezi Mungu akijalia kheri, tutawasaidia watu katika namna mbalimbali, na kusihi na wewe mtazamaji, endelea kusoma Qur'ani, au usiache kumsalia Mtume, ili mradi mambo yako yawe sawa sawa. Usiache kufanya istighfari wakati unatumia hizi dawa, fanya istighfari, msalie Mtume, soma Qur'ani, vitu vingi utaona kuwa vizuri inshallah. Kwa hivyo niseme tu wale ambao wanataka pia majumba yao wakafanye kinga, basi namna ya kufanya kinga ipo, na inshallah utafanya mwenyewe. Simu ziko, namba zinapita hapo, utafanya mwenyewe. Umeshindwa kabisa, tutakuja kama utamudu gharama zetu inshallah. Ndugu zangu, leo acha niishie hapa. Nimeutambulisha rasmi mti mkuu unapatikana na upo wa kutosha popote pale ulipo, tutakutumia. Ukiwa nje ya nchi tutakutumia, namba zetu zinapita hapo. Lakini pia ukitaka zile ambazo zinapatikana WhatsApp, ni kwa wale ambao wanaishi nje, lazima uanze na +255 alafu ndio 713 40775. Kwa Kiswahili 0713 40 37 75. Lakini kwa mtu nje lazima uanze na +255. Lakini pia namba yangu nyingine ya WhatsApp Ni 0758 39 62 68. Hii ni namba pia ya WhatsApp kwa watu wanje, lazima uanze na hivyo hivyo na kodi hiyo plus 255. Insha Allah ziko namba nyingi zingine tutazileta hapo kwenye ubao utakuwa unaziona. Mwenyezi Mungu atulinde, Mungu tusaidie, tusimamie, wahurumie waja. Mwenyezi Mungu, wenye maradhi ni wengi, waponye. Tia baraka kwenye miti hii iwe sababu ya wao kupona maradhi yao. Tia baraka kwenye miti hii iwe sababu ya kujikinga na maadui zao, kwa rehema zako Mungu na utukufu wako Mungu. Insha Allah, mpaka wakati mwingine. Wallahu waliyu salihin, alkamalu lillahi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hii ni Mtoro TV.
Ibn Batuta Tours Limited inayotambulika na shirika la anga duniani IATA inakutangazia safari ya hija kwa mwaka 2023 sawa na mwaka 1444 Hijiria kwa gharama ya dola 5800 ukilipia ndani ya Ramadhani na dola 6300 baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huduma zetu ni pamoja na tiketi ya ndege kwenda na kurudi, visa, hoteli Maka na Madina, usafiri wa treni ya umeme kutoka Maka kwenda Madina, ziara sehemu za kihistoria pamoja na semina kwa mahujaji. Kumbuka tunaambatana na mashekhe wazoefu Shekhe Hassan Muhammadain na Shekhe Maulidi Molel. Kuondoka ni tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2023, kurudi ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2023. Huduma zetu ni za uhakika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0692660760, 0684636363 na 0715322779. Safiri nasi kwa ibada yako kikamilifu.